Timu ya menejimenti ya shirika la umeme Tanzania TANESCO hii leo imetembelea mradi wa bwawa la Julius Nyerere, madhumuni yakiwa ni kufanya tathmini ya mwenendo wa ujenzi wa mradi huo pamoja na tathmini ya hali ya mvua za vuli zinazotarajiwa kunyesha kati ya Oktoba hadi Disemba kama ilivyotangazwa na Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa Tanzania TMA. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa TANESCO Maharage Chande amesema kuwa ukamilikaji wa mradi huu utaiwezesha Tanzania kuwa na umeme wa uhakika utakaokidhi mahitaji ya kiuchumi pamoja na kuondoa changamoto ya upungufu wa umeme unaojitokeza katika miezi ya Oktoba na Disemba.
Leo hii tumekuja hapa na management team yangu kuja kuangalia mradi wa Mwalimu Nyerere jinsi unavyoendelea. Tumekuja mahususi kwa kazi hiyo ya kwanza. Lakini kazi ya pili tumekuja pia kuangalia tathmini ya mradi na hali za hewa. Nadhani mmesikia wenzetu wa Tanzania Meteorological Agency wa hali ya hewa wamesema kutakuwa na mvua nyingi zinakuja. Kwa pia tumekuja kuangalia tathmini ya hali inayokuja na katika utekelezaji wa mradi. Sasa kuhusiana na maendeleo ya mradi wa Mwalimu Nyerere, maendeleo ni mazuri sana. Kama mnavyofahamu mpaka mwezi Julai tulikuwa tumefika asilimia 90.19 hivi, na tunategemea mwezi huu wa Agosti ukiisha tutaingia asilimia 91. Tayari hapa tushaleta wafanyakazi zaidi ya 20 na tutaenda kwa makundi kwa makundi wakianza kujiandaa kuendesha mradi pale utapokamilika. Kwa wakati zimebaki hizi asilimia 10, tunaanza kuandaa watu wetu kwa uendeshaji wa mradi huu. Kwa hali ilivyo, dalili zote zinaonyesha kwamba tunaweza kufanikiwa kutoa umeme wa kwanza Juni mwaka 2024, kwani kazi kubwa iliyobaki sasa ni ya kufunga mitambo ambayo inaendelea vizuri. Kama mnavyofahamu, mwaka jana mahitaji ya juu kabisa ya umeme yalikuwa kwenye kama megawatt 1354 hivi na nukta chache, lakini tarehe 17 mwezi huu tumeweka rekodi nyingine ya mahitaji ya juu kufika megawatt 1482 nukta kama 7 hivi ya mahitaji ya juu. Kwa hiyo utaona kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu ongezeko la mahitaji ya juu ni zaidi ya megawati 100. Kwa hiyo kuna mashindano makubwa ya kutumia umeme yanaongezeka kwa sababu ya shughuli za uchumi, na sisi tunashindana kuongeza umeme zaidi ili uweze kukidhi mahitaji ya uchumi. Kwa hiyo ukamilikaji wa mradi huu utatuwezesha kuhakikisha mashindano hayo tunashinda kwa kuwa na umeme zaidi kukidhi mahitaji ya uchumi. Kama mtakumbuka tuliongeza kituo cha Kinyerezi 1 extension ambacho kilikuwa na megawatt 185, lakini kwa ukuaji huu kimeshamezwa tayari umeme ule unatumika. Lakini tuna imani kwamba ukamilikaji wa mradi wa Mwalimu Nyerere pengine ndio itakuwa mwisho wa kuwa na upungufu wa umeme ambao mara nyingi tunaupata kwenye miezi ya 10, 11, 12 wakati kunakuwa na hali ya maji kushuka. Kwa hiyo leo tuna faraja kwamba mradi unakwenda vizuri na pengine itakuwa mambo ya upungufu ya umeme ni historia huko tunakokwenda katika miaka ya usoni. Kwa hiyo ndio kazi ya kwanza tulifanya, tathmini ya mradi, na tumeridhika na tunaendelea kuongeza umakini. Changamoto zipo mbalimbali, lakini timu yetu ya wataalam na management mnayoona hapa nyuma ina uwezo wa kutosha wa kukabiliana na changamoto hizo.
Sasa la pili, tumekuja pia kufanya tathmini ya hali ya hewa ambayo inategemea kubadilika kama ilivyotangazwa nadhani tarehe 23 na wenzetu wa TMA. Tathmini yetu ni kwamba kama mvua zitaongezeka, basi bwawa letu litajaa haraka zaidi, zaidi ya kipindi tulichotegemea. Kwa hiyo itakuwa ni heri. Lakini kama zitaongezeka zaidi ya mategemeo, kwamba kwa hali ya juu sana, pia tumeweka mipango ya kuhakikisha kazi inaendelea bila ya kupata changamoto. Kwa hiyo team inafanya hizo scenario analysis na kuhakikisha kwamba kila scenario ina jawabu lake ili mradi uweze kukamilika kama ulivyopangwa. Kwa hizo ndio kazi mbili tulizozifanya hapa. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru wenzetu ambao wanakaa huku kwenye mradi huu masaa 24 siku 7, wameacha familia zao nyumbani katika kutekeleza mradi huu. Napenda kuwashukuru kwa dhati kabisa, na vile vile management yangu kwa kusaidiana na mimi kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa.